Jamani, hivi mnajua ndoa ya Tasha na Zatiti ipo tena inakaribia pasipo chokochoko zozote? Usiwaze, upo mahali salama sana. Nitakupatia fakti kadhaa ili uanze kuandaa sare, huku fundi wa kushona shela la Zatiti ajitokeze mara moja, kuna tenda huku. But awali ya yote, naomba ni wanoe ubongo kwenye analytical fulani ya scene ambayo imewachanganya wengi. Kwa kifupi, mfumo wa mwendelezo wa tukio ama matukio upo katika sehemu nne. Moja, tukio au scene kuendelea pale pale ambapo limeishia. Mfano kama tukio la Zuu hapa mwanzo lilianza, yes, kapiga hodi then Batuli akastuka, hata mbele limeendelea pale pale, si ndio eh? Au limeanza pale pale then likaendelea. Mfumo wa pili, tukio au scene kuendelea kwa mfumo wa kumbukumbu za rejea au kwa lugha fahamika ya kisanaa tunaita flashback. Yaani mtu anakuwa anakumbuka hapo awali ilikuwaje, aidha kwa kusimulia au kukumbuka mwenyewe akiwa peke yake. Then mfumo wa tukio la tatu au scene inaweza kuendelea kwa mujibu wa mazungumzo. Kwa mfano, Kendi asimulie yaliyojiri huko kipindi wanauziana nyumba, au hapa nyumbani kwa Masozi kipindi anamsimulia Masozi juu ya mtu ambaye anasema akimpa pesa mambo yake yanakaa sawa, halafu then anasema kuna mtu nimempata, atakuja hapa nataka ufanye nini, uwepo tuweze kuzungumza, si ndio eh? Then mtu huyo kwenye simu ameseviwa tajiri, lakini kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni tajiri, sio tajiri. Anyway, maana yake tukio linakuwa limetokea hapo awali, hivyo linawasilishwa kwa mfumo wa mazungumzo. Then mtindo wa nne, tukio kuendelea kwa mfumo wa mtazamaji au watazamaji kujipa jawabu wenyewe ama mwenyewe. Sasa hapa ndipo kuna pointi ya msingi sana, ipo hivi. Mara ya mwisho tuliona Batuli akiwa anawasili kwa house ya Masozi, huku akiwa anaonekana kutafutwa na Kamkonde, si ndio jamani? Hivyo matarajio ya wengi ni kuona mwendelezo wa sini hiyo ili wajue mambo mawili. Moja, Batuli aliitwa kabla au baada. Pili, ni yapi ambayo ataelezwa ili aende kutekeleza kule kwa house ya Kai na madhara yake yatakuwa ya namna gani? Sasa wengi huenda mkawa mmechanganywa na sini hiyo na kuona kama Batuli tayari kaanza kumpa Zuu dawa kwenye vyakula, mkiwa mnajiuliza je, kuna nini? Hapa naomba niwatoe wasiwasi, huenda mambo yakawa au yalikuwa katika mfumo ufuatao. Moja, lile tukio la Batuli kuonekana anatua kwa house ya Masozi linaweza kuwa ni tukio la kabla ya kwenda kufanya kazi nyumbani kwa Kai au baada, kwa sababu hapo mbele tutajuzwa katika njia ambazo nimekutajia hapo juu, aidha kwa flashback au mazungumzo ambayo yatazungumzwa then tukajua. Hivyo huenda baada ya kuzungumza na Team Kendi ndipo akaja kuanza kuleta vimbwanga huku kwa nani? Kwa house ya Zuu. Au mara baada ya kufika pale kwa house ya Kai ndipo akatafutwa na Kamkonde na kuomba wafanye game. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa eh? Yes, na ni kwa kina sana kiasi ambacho hofu na mashaka vimeondoka mara moja. Na msimu huu wa tatu, yani season 3 wa House Girl, mambo yatawaka moto ipasavyo. Then njoo tuingie kwenye deep analysis ili nikupatie fakti ambazo zimeshiba bla bla, mimi sina. Nyumbani kwa Masozi moto unaenda kuwaka, lazima atakataa na vita itakuwa nzito. Mwanzoni tu anaonyesha kwamba haelewi ujio wa hawa wawili, kuna kitu gani lazima kitaumana. Sasa hapo sijui kama dada wa Chiko atakubali kuondoka bila Chisa na kurudi kwa mganga kutafuta mbinu ya kumdhibiti Masozi au kutafuta dawa ya kumponesha Chisa ili aendelee kufaidi vya dunia. Muda huo kumbuka, muda ambao dada wa Chiko anautumia huku kwa Masozi ndio muda rasmi ambao Zatiti na Tasha Chaumbea wanajiandaa kwenda ukweni kujitambulisha au kutambulishana. Hivyo kama Chiko alipanga kumdunga Dongoso au Kimbora kati ya Zatiti au Tasha, basi kinaenda kumramba Chiko mwenyewe kwa sababu muda utakuwa umechelewa. Otherwise mambo yakamilike huku kwa house ya Chisa na kwa house ya Masozi ili mambo yakae sawa, kwa sababu kama jambo la Chisa na dada wa Chiko halitakamilika kwa muda huu, maana yake hata safari ya kwenda kwa mganga kwa maana ya Chiko na dada yake haitafanikiwa, kwa sababu Chiko hapajui pale kwa mganga pakoje, na labda kama atamchukua Kamkonde aweze kumsindikiza, otherwise inaweza kawa hivyo. Hivyo Tasha na Zatiti lazima watafanikiwa kufika salama na utambulisho utakuwa sawa, ila shaka yangu ipo hapa.
Yaani kuna vipindi viwili, kipindi cha kufika na kuona talaka ni hewa au talaka ikawa ni sawa, kwamba iliruhusu Zatiti kuachana na Chiko ama imekubali. Alafu kipindi cha pili wanarudi nyumbani, ina maana Tasha au Zatiti huenda akadungwa dongoso moja matata. Itakuwaje? Ndoa itafana kweli? Japo nina imani ndoa itakuwepo, labda vimbwanga vitaanza ndani ya ndoa, ila nje itakuwa haiwezi kunoga. Lazima tushuhudie watu wakiwa wanavishana pete ili mambo yaweze kunoga. Huku kwa Kendi kapata tajiri, je ni nani kama sio yule aliyenunua nyumba? Na wanapanga mipango gani? Ila huenda Kendi kikamramba na hayo matumizi ya pesa ambayo anayo. Wanasema asiyesikia la mama na wenzake huvunjika ulimi akiwa analia. Kibendu naye naona huba limekolea haswa, kumeanza kudamshi vizuri sana. Hii maana yake ni kubwa, kwa sababu kwenye jamii kuna watu ambao wameathiriwa na madawa ya kulevya, sigara na bangi na vitu vingine, lakini wapenzi wao wanaweza kuwabadilisha mtazamo, hasa wakikubali kuwa na moyo mkunjufu ambao tunaona kwa nani? Kwa Kibendu. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series katika msimu huu wa tatu, yani season 3. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timoth nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Huruma imeanza kunisogea ninapoona Batuli ameanza kufanya matukio yake huku nyumbani kwa Zuu. Muda huo Zuu mwenyewe anaweka imani kubwa sana juu ya huyu mfanyakazi wake, pamoja na kumpatia unyenyekevu mkuu. Hakika Zuu utajuta, sisi tunakuonea huruma sana. Japo bibi Zuu si yupo, aje aweze kuyeyuka na Batuli wakazungumze kwa hewa, itakuwa safi hiyo. Nimependa Tasha kuingizwa kwenye dimbwi la umbea, hakika kuna namna wakioana kati ya yeye na Zatiti kutanoga sana, na mama Tasha akawapa baraka zote tena bila kinyongo, ni pazuri hapo. Huku kwa Kendi na mama yake, da, inauma sana, dharau hizi zitakuja kukutokea puani Kendi, ujute. And kwa Masozi natamani kuona ngumi zinalia kama ulingo wa moto ili wasiende chapchap kwa mganga. Finally, umejiandaje na ndoa kati ya Zatiti na Tasha? Na unatamani ukumbi uwe wapi? Ni nani awe MC? Ni mimi au mwingine? Drop comment yako. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kujajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.